Naam, karibu msikilizaji wa Simulizi Leo. Simulizi yetu ya leo inaitwa Uchawi wa Bilionea Bazoka. Mtunzi ni Nyemo Chilongani, mimi ni Kaka G. Kwani mimi nina pesa? Aliuliza Sultan. Sasa huoni kweli bro? Ni vipesa vya kawaida tu. Sasa mimi navitaka, natakiwa kufanyaje? Bazoka aliuliza. Unapambana tu. Hakikisha unakuwa na kiu ya kuwa na hela kila mtu atakayepita mbele yako, alisema Sultan huku akitabasamu tena. Kwa hiyo wewe ulikuwa maskini? Aliuliza Bazoka. Akamwambia tena, zaidi yako. Kuna wakati ilikuwa sili kabisa chakula kwa kuwa sikuwa na pesa na kazi hazikuwepo, ila mwisho wa siku nikafanikiwa, alisema Sultan. Kweli? Bazoka aliuliza. Siwezi kukudanganya, cha msingi pambana, kuna siku utafanikiwa tu, alisema mwanaume huyo. Kingine, weka akiba, jifunze kuweka akiba, jinyime, kuwa na akiba ni kitu muhimu sana, aliongezea. Kidogo maneno hayo yakamtia nguvu na kuona kila kitu kilikuwa kinawezekana. Alichokifanya ni kuendelea kupambana. Kila siku alifanya kazi kwa bidii. Aliamka asubuhi na mapema kabla ya siku nyingine na kuanza kujishughulisha kupita kawaida. Kwa kuwa aliambiwa ilikuwa ni kitu muhimu kuweka akiba, akaanza kufanya hivyo. Alijitesa, alijinyima, lakini ndoto yake ya kuwa bilionea bado iliendelea kuishi kichwani mwake. Siku ziliendelea kwenda mbele. Hakuacha kumwambia Hamisi kwamba alihitaji sana kuwa bilionea na aliamini kuna siku angekuwa kama alivyokuwa anataka kuwa. Kwa kuwa Asha alikuwa mpenzi wake, alichokifanya ni kumshirikisha kile kilichokuwa kikiendelea kwa kila kitu alichokuwa akifanya. Siku zikakatika na baada ya miezi 6 ya kupambana, Asha akampa taarifa ambayo kwake hakuna kama ilikuwa nzuri. Msichana huyo alimwambia alikuwa na mimba ya wiki 2. Unasemaje? Alimuuliza Bazoka huku akionekana kushtuka. Nina mimba mpenzi. Bazoka akakaa kimya kwa muda na aliona kabisa kulikuwa na tatizo kubwa mbele yake. Alimwangalia Asha. Hakutaka msichana huyo agundue kuipenda taarifa ile. Akamwonyesha tabasamu na kumkumbatia huku akimwambia alifurahi kusikia hivyo. Hilo ndilo lilomfanya Bazoka kupambana zaidi. Hakutaka kubaki kama ilivyokuwa. Alijua kuwa mtoto alikuwa njiani na hivyo ilimbidi kupambana. Kwa kipindi cha ujauzito kama huo, alitakiwa kula vizuri kuliko kipindi chote kingine. Sultani anaweza kunisaidia zaidi, ngoja nikamtafute, alijisemea. Hakutaka kusubiri. Alichokifanya ni kuanza kumtafuta Sultan. Hakujua mahali alipokuwa akiishi, hakujua kitu chochote kile kuhusu mwanaume huyo zaidi ya kuonana naye sokoni alipokuwa akienda kununua nafaka. Alimsubiri kwa siku kadhaa, hakuja mara kwa mara kama ilivyokuwa zamani. Hiyo ikamfanya kuhisi kulikuwa na jambo baya lililokuwa limempata mwanaume huyo, na ndio maana mpaka kipindi hicho hakuwa amefika sokoni kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Sultani vipi? Aliuliza Bazoka huku akimwangalia Hamisi. Sijajua kapatwa na nini, hajaja kitambo sana, alijibu Hamisi. Nataka sana nionane naye, najua anaweza kunisaidia, alisema Bazoka. Kukusaidia nini? Kuwa bilionea. Natumaini kuna kazi nyingine anaifanya ambayo inamuingizia sana pesa. Ngoja nionane naye, alisema Bazoka, huku hata uso wake tu ukionyesha kweli alikuwa na hamu ya kuwa bilionea mkubwa Tanzania. Baada ya wiki moja ndipo Sultani akarudi tena sokoni hapo kununua nafaka kama zamani. Bazoka alipomuona tu akahisi moyo wake ukiwa na shauku kubwa ya kumwambia kile alichopanga kumwambia kwa kipindi kirefu. Akamfuata, akamwonyesha tabasamu, akamsalimia na kuzungumza mambo mengi na kuzungumza mambo mengine kuhusu kazi ya kubebewa nafaka zake mpaka katika gari lake. Muda wote huo Bazoka alikuwa na presha kubwa. Alitamani kumwambia Sultani kile kilichokuwa kikiutesa moyo wake kwa kipindi kirefu. Baada ya kumaliza, akamwomba muda wa kuzungumza naye. Hilo alikuwa tatizo. Sultan akamwambia wakae pembeni na kuzungumza kuhusu hilo alilotaka kumwambia. Wakaenda pembeni. Na shida kubwa, alianza Bazoka. Shida gani? Aliuliza Sultan. Bazoka hakutaka kuchelewa. Alichokifanya ni Ni kuanza kumsimulia Sultani kila kilichokuwa kimetokea katika kipindi ambacho hakuwa ameonana na mwanaume huyo. Alimwambia ukweli kuhusu hali ya mpenzi wake Asha. Alimwambia ukweli kuhusu mzigo mzito aliokuwa nao kwa msichana huyo. Nitakusaidia kiasi cha pesa kwa ajili yake, alisema Sultan, huku akionyesha hali ya huruma usoni mwake. Sultan, Sultan, sihitaji msaada wako wa pesa. Sasa unahitaji nini? Njia za kupata pesa. Ninataka kupata pesa kama wewe, alisema Bazoka. Si nilikwambia ni kwa jinsi gani unaweza kupata pesa? Ndiyo, ila njia zile naona hazitoshi. Naomba unisaidie, nahitaji kupata pesa kwa nguvu zote, alisema Bazoka, huku akimwangalia mwanamume huyo kwa macho yaliyoonyesha ukweli alikuwa tayari kufanya kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku apate utajiri ambao kila siku alikuwa akiuhitaji maishani mwake. Sultani hakutaka kumwambia kitu chochote kuhusu utajiri aliokuwa nao, bali alichokifanya ni kurudia maneno yale yale kwamba alitakiwa kupambana sana. Hilo lilimuumiza mno Bazoka. Moyo wake ukanyong'onyea na kuona kabisa alikuwa akienda kufeli maishani mwake. Sultan, nimepambana sana, yaani nimepambana vya kutosha, alisema Bazoka huku akimwangalia mwanaume huyo. Na bado hujafanikiwa? Ndiyo. Basi bado hujapambana vya kutosha, nenda kapambane, mafanikio yatakuja tu, nakuhakikishia hilo, alisema mwanaume huyo ambaye hakutaka kubaki mahali hapo. Akasimama, akaenda na gari yake na kuondoka kwa kimpa kiasi cha shilingi 50,000 kwa ajili ya kumsaidia katika matatizo aliyokuwa nayo. Natakiwa kupambana zaidi ya hapa. Napambanaje sasa? Alijiuliza. Kila alipomwona Asha, moyo wake uliishiwa nguvu. Alihuzunika. Hakutaka kumwona msichana huyo akipata tatizo lolote lile. Alitamani kumwona akiishi vizuri na hata kujifungua salama hapo baadaye. Mara baada ya mzee Kibido kugundua binti yake alikuwa na ujauzito wa Bazoka, moyo wake ulimuuma mno. Alikasirika, kwani aliona kabisa binti yake alikuwa akienda kupata shida maisha yake yote. Ila pamoja na hasira zake, hakutaka kumwonyeshea Bazoka hasira zozote zile. Alihisi kama angefanya hivyo isingekuwa jambo la busara. Alichokifanya ni kuzungumza naye tena sana kuhusu maisha yake. Unatakiwa kupambana sana, unakwenda kuwa na familia yako, pambana sana Bazoka, alisema mzee huyo, maneno ambayo kila siku alijirudia kichwani mwake. Baada ya miezi miwili, Sultani akarudi sokoni pale, na kitu pekee alichokifuata kilikuwa ni kuongea na Bazoka. Aliacha ujumbe, alikuwa akimtafuta, hivyo akaacha namba yake ya simu na kuambia vijana waliokuwa mahali hapo wampe taarifa kijana huyo amtafute. Hilo halikuwa tatizo. Baada ya Bazoka kwenda sokoni, akapewa taarifa haraka sana. Akatafuta simu na kumpigia Sultani ambaye alimwambia alitaka kuonana naye. Wapi bosi? Aliuliza Bazoka. Njoo hapa Golden Tulip, unapajua? Ndiyo bosi. Basi nakusubiri. Hakutaka kusubiri mahali hapo. Alichokifanya haraka sana akaondoka sokoni na kuelekea hapo alipoelekezwa. Njiani mawazo yake yalikuwa kwa Sultani tu. Hakuamini. Siku hiyo alijiona bilionea mkubwa. Humo ndani ya daladala akaanza kupanga mipango yake kwamba ni kwa namna gani angezitumia pesa ambazo angezipata katika maisha yake. Alijiona kama tayari alikuwa bilionea, akisafiri kwa ndege kuelekea nje ya nchi na kufanya mambo mengi mno. Hakuchukua muda mwingi akafika na kuelekea Golden Tulip. Alipofika macho yake akatoa kwa Sultan. Alikuwa mahali hapo huku akiwa na mwanaume mmoja pembeni yake. Mwanaume huyo alikuwa mnene, ndevu nyingi na kichwani alinyoa kwa staili ya kiduku. Shingoni alikuwa na cheni kubwa za dhahabu. Katika vidole vyake alikuwa na pete kubwa. Kwa kumwangalia haraka haraka, haikuwa vigumu kugundua kama mwanaume huyo naye alikuwa na pesa kama Sultan. Akawasogelea mahali pale na kuwasalimia. Akakaribishwa kiti na kutulia. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Christopher, ila anapenda zaidi kuitwa Bonge. Alimtambulisha rafiki yake kwa Bazoka. Wawili hao wakapeana mikono. Na huyu anaitwa Bazoka, alisema Sultan. Kitu cha kwanza kabisa ni Bazoka kutakiwa kuambia kila kitu alichokuwa kikihitaji. Wanaume hao walikaa kimya wakimsikiliza. Alielezea kwa hisia kali, alionekana dhahiri kuhitaji utajiri kwa nguvu zote. Muda wote wanaume hao walikuwa wakimsikiliza huku wakiwa na tabasamu pana katika nyuso zao. Hilo lilimshangaza Bazoka. Hakutegemea kuona akisimulia kuhusu shida alizokuwa akizipata maishani mwake, alafu watu hao wakabaki wakitabasamu.
Badala ya kumwonea huruma. Hakuwa na jinsi, hakutakiwa kukasirika kwa kuwa alihitaji msaada. Ilimbidi aelezee mpaka pale alipomaliza, ambapo Bonge akachukua glasi ya pombe iliyokuwa mezani na kupiga fundo moja. Kwa hiyo unahitaji utajiri? Aliuliza Bonge huku akimwangalia Bazoka. Ndiyo, ninahitaji kwa nguvu zote, alijibu Bazoka. Kwa hiyo unahitaji utajiri, sio? Alirudia swali hilo tena. Kwa nguvu zote bosi, ninahitaji kuwa tajiri. Kwa hiyo unahitaji kuwa tajiri? Ndiyo bosi, ninahitaji kwa nguvu zote. Kweli? Aliuliza Bonge. Kweli ninahitaji bosi. Basi sawa. Kama kweli unahitaji utajiri, chukua hii pete, ivae. Usiku wa saa 7 kuna gari litakufuata nyumbani. Usishtuke. Ukisikia honi, wewe toka. Ingia na hiyo gari, itakupeleka mahali fulani. Utatukuta huko, alisema Bonge huku akimpa Bazoka pete ile. Hilo lilimchanganya Bazoka. Hakujua ni kitu gani alikuwa akiambiwa. Ni kweli alihitaji utajiri. Sasa ile pete ilihusika nini na utajiri aliokuwa anautaka? Aliambiwa kuna gari lingefika nyumbani alipokuwa akiishi usiku wa siku hiyo. Kilichomshangaza, aliamini si Bonge wala si Sultani ambaye alikuwa akipafahamu alipokuwa akiishi. Sasa hilo gari lingekuja na nani? Alikuwa akipafahamu. Akaambiwa ivae pete ile, akafanya hivyo. Pete ilipokuwa kidoleni, akashangaa kuona akishikwa na kiu kubwa ya kutaka utajiri zaidi ya ile aliyokuwa nayo kabla. Alishangaa, hakujua ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Aliwaangalia watu hao, akatokea kuwaamini kuliko kipindi kilichopita. Akaamini kila kitu alichoambiwa, angekuwa tajiri mkubwa hapo baadaye kama tu angefanya kile walichokuwa wamemwambia. Walipozungumza naye, walipomaliza akaondoka. Hakuamini kukutana na watu hao waliopanga kumsaidia kwa kila kitu. Kwake yale yaliyokuwa yakitokea yalionekana kama ndoto moja ya kusisimua maishani mwake. Akaelekea nyumbani. Alipofika akaingia chumbani kwake na kupumzika, ambapo baada ya dakika kadhaa Asha akaingia humo na kuanza kuzungumza naye. Alitamani kumwambia kile kilichotokea. Kila alipotaka kufumbua mdomo wake kumwambia, alihisi kabisa mdomo ukiwa mzito kufunguka. Alishangaa. Hakuwahi kupatwa na hali ile kabla. Alipojaribu kumwambia mambo mengine, mdomo wake ulifunguka, lakini kila alipotaka kuzungumzia swala la kukutana na wanaume wale ambao alimwambia wangemsaidia katika kutafuta utajiri, kwani na usiku huo kuna gari lingefika mahali hapo, alishangaa mdomo kuwa mzito kufunguka. Alibaki na jambo hilo moyoni mwake. Hakuwa na jinsi. Alitulia mpaka usiku ulipoingia, ambapo akajilaza kitandani, huku Asha akiwa amekwenda chumbani kwake kulala. Bado kulikuwa na swali moja tu lililokuwa likimsumbua kichwani kwake. Lilikuwa ni juu ya gari aliloambiwa lingemfuata usiku wa siku hiyo na kumchukua. Hakujua ni nani alikuwa akiendesha gari hilo na mtu huyo angefahamu vipi mahali hapo pasipo kumwelekeza. Akapuuzia na kulala. Ilipofika majira ya saa 7 usiku akasikia honi ikipigwa kutoka nje. Akaamka kutoka usingizini. Kwa jinsi honi ilivyokuwa ikipigwa kwa fujo, alihisi watu wengine wangeamka na kumwambia dereva aache, lakini hapakuwa na mtu yoyote aliyeamka. Alionyesha ile honi pamoja na kuwa na sauti kubwa, hapakuwa na mtu yoyote aliyesikia zaidi yake. Akatoka ndani na kuelekea nje, akakutana na gari aina ya Verosa ikimsubiri. Alishangaa gari ile ilikuwa ni nzuri mno na rangi yake haikuweza kuelezeka mara moja, na inawezekana kabisa tangu alipozaliwa hakuwahi kukutana kabisa na rangi hiyo. Akaifuata kwa lengo la kumuuliza dereva, lakini kitu cha ajabu, akaisikia sauti dereva ikimwambia alitakiwa kuingia ndani. Alishangaa, na kilichomshangaza ni kwamba vioo vyote vya dirisha vilikuwa vimefungwa. Ilikuwa vigumu kwa sauti kutoka nje, lakini yeye alisikia vizuri kabisa akiambiwa aingie. "We nani?" aliuliza Bazoka. "Bazoka, ingia, tutachelewa," alisikia sauti dereva. Alishangaa, ilikuwa dereva wa gari hilo amfahamu kwa jina. Wakati anajiuliza, akakumbuka hiyo ndio ile gari aliyoambiwa ingekuja kumchukua. Alipokumbuka hivyo tu akaingia ndani. Aliingia na kuketi kiti cha nyuma. Ndani ya gari hilo walikuwa wawili tu, yeye na dereva aliyekuwa akiendesha, ambaye hakutaka hata kuonekana sura yake. Mambo hayo. Hii ni simulizi ya uchawi wa Bilionea Bazoka. Endelea kuifuatilia sehemu ya 3. Mtunzi ni Nyemo Chilongani. Mimi ni Kaka G.
Itaendelea sehemu ya tatu.